Idi Mubarak mtazamaji wangu wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo popote pale ambapo unanisikia, bila shaka yoyote biriani pamoja na manyamanyama ndo ambazo zitakuwa zinanukia popote pale ambapo unakaa, nikiwa na maana siku maalum ambapo tunasherekea sherehe za Idi hizi. Sasa bwana, jana klabu ya Simba baada ya kumtambulisha mchezaji Habibu Haji Kiombo, wakasema siku ya leo mashabiki wa soka hapa nyumbani Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati, popote pale ambapo wanaifuatilia klabu hii, basi siku ya leo pia watakuwa wanaachia chuma kingine itakapojiri majira ya saa 7 kamili za mchana. Na wekundu wa Msimbazi Simba bwana walikaa kimya kirefu kidogo bila kumtambulisha mchezaji yoyote baada ya kumtambulisha Moses Phiri. Sasa wameanza kufyatua vyuma, nikiwa na maana wameanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine. Kabla ya kutaja utambulisho wa leo bwana, msemaji kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hapa namzungumza meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi hicho bwana Ahmed Ally alitanguliza kwanza ujumbe ambao ulikuwa unatoa sababu kwa ajili ya nini wanatambulisha wachezaji ambao wanatoka katika ligi ya ndani, lakini wanawatambulisha kwa ukubwa sana. Hizi ndo zilikuwa sababu za Ahmed Ally kuwatambulisha wachezaji hao. Kwanza aliandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akimposti kwanza mchezaji Shomari Kapombe akiwa na control mpira. Ujumbe huo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Ahmed Ally anaandika ya kwamba wachezaji wote waliowatambulisha ukijumlisha takwimu zao za magoli msimu uliopita hayafiki 5. Wachezaji wawili tu Simba tuliowatambulisha mpaka sasa wana magoli 20 msimu uliopita. Moses Phiri magoli 14, Kiombo magoli 6, upo nyonyo, akaandika hapo kitaki cha kucheka. Bado endelea kuandika ya kwamba kuna watu wanauliza mbona wenzetu wachezaji wao wa kigeni wamewahi kutambulishwa. Pia akaendelea kuandika kwamba ni kwamba wote hawakucheza msimu uliopita na waliokuwa na timu walikuwa benchi na wengine waliondoshwa kwenye timu zao kabla ya msimu haujaisha, ndo maana wamewahi hadi kushiriki uchaguzi. Ahmed Ally akamalizia kwa kuandika kwamba sisi wachezaji wetu wote wamemaliza kuzitumikia timu zao tena kwa mafanikio, tukisajili na kuwapata muda wa mapumziko then tutawatambulisha muda si mrefu. Mwishoni kabisa Ahmed Ally akaandika kwamba kitu muhimu wana Simba mwelewe ni kwamba tumesajili wote, sasa hivi tunatambulisha tu, saa 7 tutashusha mwingine, kuleni mshibe. Huyo ni Ahmed Ally akiandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba. Muda mchache kabla ya kumtambulisha huyu hapa ni Victor Patrick Akpan kutoka katika kikosi cha Coastal Union. Huyu sasa ameingia mkataba wa miaka 2. Huyu ni mwamba ambaye anacheza katika eneo la kati la kiungo. Sasa Victor Patrick Akpan anajiunga na Moses Phiri pamoja na Habibu Haji Kiombo ambaye alisajiliwa kwa siku ya jana. Yeye anakuwa ni mchezaji wa tatu ambaye alitokea katika klabu ya Coastal Union. Sasa watu wanaweza kuwa wanajiuliza huyu Victor Patrick Akpan ametokea wapi na anacheza katika eneo gani na ana umri gani pia. Victor Patrick Akpan kupitia data zangu ambazo nimemtazama alizaliwa tarehe 30 ya mwezi Juni ya mwaka 1998. Bila shaka yote kwa sasa na miaka 24 huko nchini Nigeria. Anacheza katika eneo la kati la kiungo, nikiwa na maana kama mido ya kati ama unaweza kumuita kiungo kisheti. Simba Sports Club wamekamilisha usajili wake akitokea Coastal Union. Ni moja ya viungo ambao wana kipaji kikubwa kwelikweli cha kuchezea kabumbu kama unavyotazama hapo. Lakini pia nikukumbushe pia aliwafunga Simba katika msimu uliopita kwenye dimba la Mkwakwani. Moja ya viungo bora kwelikweli mwenye umri mdogo ambaye anacheza katika ligi ya Tanzania. Bila shaka yote sasa atakuwa ni mwekundu na mweupe. Bila shaka yote unaweza kumuita Victor Patrick Akpan ni mnyama, ametambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Ahmed Ally amesema wanatambulisha majembe kweli kweli. Kwa takwimu ambazo amezitaja Moses Phiri pamoja na Habibu Haji Kiombo, hao kwa sasa msimu uliopita wakati wanacheza katika klabu zao, ukijumlisha magoli yao yote wana magoli 20 nikiwa na maana Moses Phiri alifunga magoli 14 pamoja na Habibu Haji Kiombo akitokea Mbeya Kwanza akifunga magoli 6, nikiwa na maana ndani ya Mbeya Kwanza. Sasa wamejiunga na Simba Sports Club na Victor Patrick Akpan anakuwa ni mchezaji wa tatu kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club katika dirisha la usajili hili ambalo limefunguliwa. Sasa Simba Sports Club na Victor Patrick Akpan ni miwili tena. Tukutane muda na wakati mwingine, mtazamaji wa Bona TV. Mimi nilikuwa ni James Ebo, cha Msingi zaidi ni kuambia tu subscribe Bona TV, lakini follow katika peji zetu za Instagram, Twitter, kote huko unaipata kama Bona TV.